Siku zote kila familia inakuwaga na mtu mmoja ambaye Mungu anamuinua yeye afanyike lango la kubariki watu wengine. Sasa mara nyingi watu kama wale kwenye familia huwa wanapigwa vita. Watu wengi wenye vipaji vikubwa utakuta dunia na waheshimu, lakini familia zao zinawaona kama watu wa ovyo sana. Watu wa kawaida sana. Utakuta familia inamcheza mpira mkubwa sana, dunia iko inampigia makofi, lakini ndugu zake wanaambia hakuna kitu pale, hakuna kitu pale. Wanaochafuaga watu ni wale wa karibu. Ndio maana Biblia inasema adui ya mtu ni wa nyumbani kwake. Anaweza kuwa dada yako, anaweza kuwa kaka yako, ana maneno mengi sana mpaka na kuchafua na kudestroy, anataka kubomoa ile roho ya fitina ikiwaka ndani yake, anataka kubomoe, akubomoe. Unakuta kuna familia zingine wanaanza gombana kwa ajili ya kuzaa watoto. Mtoto wa fulani amemaliza chuo kikuu, roho inauma, fitina inapanda, hasira inawaka, roho inawaka. Mtoto wa fulani kamaliza chuo kikuu, hatu hapana, alikuwa anaonga hela, hajasoma, alikuwa anaongaonga hela, baba yake alikuwa anaongaonga hela, amemaliza hajasoma. Roho ya fitina.